N'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe egala musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha ariko arakubaza ati wumva ugomba gukira nimba urwaye.
Woba urushe? Woba uremerewe? Woba ufise ibibazo waburiye inyishu? Woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe? Woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana? Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo: "Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, ndabaruhura."
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indezana z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza kw'iterefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pastor Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.
Uno munsi ni Pentekote, ni umunsi twibuka kuza kwa Mpwemu Yera.
Siku ya leo ni Pentecost, ni siku ambayo tunakumbuka kurudi kwa Roho Mtakatifu.
Pentekote yahora ihimbazwa n'Abisirayeli kuva kera,
Pentecost ilikuwa ikiabudiwa na Waisraeli hapo awali.
ntituza kubyinjiramo mu mizi kubera imyanya,
Hatutaingia kwa undani sana maana muda unaenda,
ariko barahimbaza cyane cyane bibuka ingene Imana yari ibahaye amabwirizwa 10.
lakini walikuwa wanapenda sana kusherehekea wakikumbuka jinsi Mungu amewapatia amri 10.
Baranibuka kandi Pentekote bakawutazira nk'umunsi w'umwimbu.
Walikuwa wakiabudu siku ya Pentecost kama siku ya mavuno.
Dusomye Vyakozwe n'Intumwa 2:4, Vyakozwe n'Intumwa 2:4, duhereye kuri 1 kuri 8, amaca tuja kuri 2,
Tuanzie 1 hadi 8, tutafika tunaanzia
tuja kuri 2 kuri 4.
tutafika 2 hadi 4.
Ivyakozwe n'Intumwa 1:8 havuga ngo ariko muzohabwa ubushobozi Mpwemu Yera niyabazako, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe i Yerusalemu n'i Yudaya hose n'i Samariya no gushitsa ku mpera y'isi. Amena. 2:4 naho havuga ngo bose buzuzwa Mpwemu Yera batangura kuvuga izindi ndimi uko Mpwemu abahaye kuzivuga. Ijambo dufise uno munsi rivuga ngo reka Mpwemu akuzure.
Neno ambalo tunalo leo ninasema acha Roho Mtakatifu akujawe.
Hari uwavyumvise?
Kuna mtu ameyasikia?
Reka Mpwemu akuzure.
Acha Roho Mtakatifu akujae.
Yesu amaze kuduga mu ijuru,
Yesu alipopaa mbinguni,
abigisha baraguma bamwitegereza
wanafunzi walibaki wakimtizama,
kuko bari biteze ko boronka ubushobozi muri uwo mwanya nyene.
maana walizani kwamba watapata mamlaka kwa muda huyo.
Barumva ko botangura gutesa ubwo nyene.
Walijisikia kwamba wanaweza anza kutesa muda huyo.
Yesu aca ababwira ngo muzohabwa ubushobozi, muzohabwa ubushobozi.
Yesu akawaambia, eti mtapewa nguvu, eti mtapewa nguvu,
Aha kuri 1 kuri 8, muzohabwa ubushobozi
eti mtapewa mamlaka
Mpwemu niyabaza.
Roho Mtakatifu akiwajia.
Ngo muzohabwa ubushobozi
Eti mtapewa mamlaka Roho Mtakatifu akiwajia.
Mpwemu niyabazako. Bisigura ko Mpwemu atakujeko
Inatafsiri kwamba Roho Mtakatifu kama hakujii huwezi kupata mamlaka ama nguvu.
nta bushobozi uronka. Icya kabiri, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe.
Cha pili, eti nyie ni watu wa kunishuhudia,
Muzoba ivyabona byo kunshingira intahe
mtakuwa matemo wa kunishuhudia
I Yerusalemu, i Yudaya no kugeza ku mpera z'isi.
Jerusalem, Yudaya, hata mwisho wa dunia.
Yaravuze guhera aho bari, muzoba ivyabona byo kunshingira intahe
Alisema kuanzia mahali walipo mtakuwa matemo kunishuhudia.
mu Gahahe, mu Carama, i Bujumbura, mu Burundi, Afrika no kugeza ku mpera z'isi.
Hapa Gahahe, Charama, Bujumbura, Burundi nzima, Afrika nzima, mpaka mwisho wa dunia hii.
Uwahawe ubushobozi
Yule alipewa mamlaka
n'uwahawe Mpwemu Yera kugira ngo bamenye nuko baba babaye ivyabona vya Yesu.
na yule alipewa Roho Mtakatifu ili wajue ni kwa sababu wamekuwa watemwa wa Yesu.
Haleluya.
Amen.
Muzahabwa ubushobozi Mpwemu niyabaza,
Mtapewa mamlaka Roho Mtakatifu akiwajia.
ariko kandi nabaza ko muzoba ivyabona.
Lakini akiwajia mtakuwa matemwe.
Amena.
Amen.
Muzombera ivyabona
Mtakuwa mashahidi.
aho uba
Mahali unaishi na karti ambayo inakufuata mpaka mwisho wa dunia.
ni kati ikurikira no kugeza ku mpera z'isi. Nimba utaraba icyabona ca Yesu,
Kama hujakuwa shahidi wa Kristo,
ugomba kuba utaruzura Mpwemu.
ina maana kama hujajazwa Roho Mtakatifu.
Alo.
Hello.
Impamvu umuntu atari icyabona ca Yesu ni ikihe?
Sababu mtu hakui temo wa Yesu ni kitu gani?
Nuko ataretse Mpwemu amuzure.
Ni kwa sababu hakuacha Roho Mtakatifu amjae.
Kuzura n'umusesekara
Kujazwa mpaka juu
biratandukanye n'igipande cyangwa na nusurobo.
yuko tofauti na kipande ama nusu robo.
Uwuzuye Mpwemu
Yule anayejazwa Roho Mtakatifu hachungi kuangaziwa.
ntarinda kumurikwa. Alo.
Alo.
Umurundi yaciye umugani ngo akuzuye ni haleluya.
Amen.
Uwuzuye Mpwemu ntarinda kumurikwa.
Yule anajazwa Roho Mtakatifu hachungi kuangaziwa.
Ingeso zawe zonyene zirashobora kuzana abantu 20 ku gakiza.
Tabia zako nzuri zinaweza zikakokota watu 20 ndani ya wokovu.
Reka ndaguha agapimo uzo kwipimisha ko
Acha nikupatie kipimo, utakwenda kujipima.
umunsi uzobona nk'abantu batanu
Siku utaona kama watu watano
mubana canke mukorana canke muzinanyi
mnaishi pamoja ama mnatumika pamoja ama mnafahamiana.
batandukanye, bakavuga ati jewe ndashima ingene umeze, ingeso zawe vraiment.
Watu wako tofauti wanakuambia mimi napenda sana tabia zako.
Kubw'ivyo ubu dimanche ntuzosiga, tuzojana gusenga aho usengera.
Kwa hiyo dimashe hutaniacha kanisani, tutaenda pamoja kanisani mwako.
Uzoca umenya ati vraiment.
Ufike kunajua kwa,
Mugabo wumvise bavuga ati
lakini ukisikia wanasomea
nimba usengera aho banaka basengera nta kintu,
kama unaombea kwenye fulana naombea hakuna kitu.
kubera ntiwigeze ugaragaza kuri cabona ca Yesu,
Kwa sababu haukuonesha kwamba wewe ni uko ushahidi wa Yesu.
mushahidi wa Yesu. Reka Mpwemu akuzure,
Acha Roho Mtakatifu akujae,
imvugo yawe yuzure Mpwemu,
msemo wako ujae Roho Mtakatifu,
inyambaro yawe igaragaremo Mpwemu,
mavazi yako ya kuonesha kwamba una Roho Mtakatifu,
intwengo yawe igaragaremo Mpwemu.
kicheko chako kionekane ndani ya Roho Mtakatifu.
No, ntugwane, reka Mpwemu akuzure.
Acha Roho Mtakatifu akujae.
Hari abuzuye ibiyeri,
Kuna watu wamejaa mapombe, mabia.
niyo mpamvu adashaka ko Mpwemu yuzura.
Ndio kwa maana hataki Roho Mtakatifu kwamba atamjaa.
Kuramo ibiyeri, Yesu yuzure, Mpwemu yuzure.
Wewe toa bia hafu Roho Mtakatifu ajae mahali pale.
Hari abantu agakiza bakabonyemo idiri,
Kuna watu wokovu wamefanya kama dili.
avuga ati jewe bambonye niriwe muhira nagira isengero sengeramo, bava banyita umupagani,
Anasema mimi wakiniona nimeshinda nyumbani bila kwenda kanisani wataniita mpagani.
n'uwo nosaba akadeni nta nako yompa,
Na yule ambaye nitaomba kadeni hatanipa.
ariko reka nze ndatora Bibiliya babone ko senga.
Lakini acha niwe nachukua Bible waone kama mimi naomba.
Umuntu ugasanga yaravuye mu isi, ariko isi ntiyamuvuyemo.
Unakuta mtu ametoka duniani lakini dunia haijamtoka humo ndani.
Biratahurika.
Inaeleweka?
Umuntu akava mu isi, ariko isi ntiyigeze imuvamo.
Mtu anatoka katika ulimwengu lakini ulimwengu haumtoki humo ndani.
Ni nk'umuntu yavuye ruguru, mugabo ruguru ntiyamuvamo.
Ni kama mtu ametoka huko bilimani lakini tabia za kibilimani hakingaliki nacho. Ni kweli.
Aho umuntu ava ruguru,
Unakuta mtu ametoka huko
mugabo ruguru ntiyamuvamo.
lakini huko bilimani hayamtoke humo ndani.
Alo.
Alo.
Hari umugabo umwe yitwa Simoni,
Kuna mwanaume mmoja jina lake Simoni.
Yigeze kubona ba Petero, ba Yohana, ba Filipo bariko baravuga ijambo ry'Imana.
Aliona wakina Petro, Yohana, wa Filipo wako wanasema Injili.
Ariko uwo Simoni, Bibiliya imwita Simoni Munyamareba.
Lakini huyu Simoni, Biblia inasema kwamba ni Simoni mchawi.
Yitwa Simoni Munyamareba.
Alikuwa ni Simoni mchawi.
Iyo Simoni Munyamareba yari yarumije abantu n'utunyamareba twiwe n'amareba yiwe,
Huyo Simoni mchawi alikuwa akitendea watu na tuchawi twake,
kugeza aho abantu bamushyira ku mutima bibaza ngo niwe Mana.
mpaka watu wakamweka kwa matumaini kwamba yeye ni Mungu.
Umunsi umwe ba Filipo baravuga ijambo ry'Imana.
Siku moja wa Filipo wakasema neno la Mungu.
Filipo avuze ijambo ry'Imana, abantu barakizwa, abagore n'abagabo.
Filipo aliposema neno la Mungu, wanawake na wababa wakaokoka,
Na Simoni arakizwa,
na Simoni akaokoka mchawi,
araheba ubucawi bwiwe cyangwa amareba yiwe,
akaacha uchawi wake wote,
arabatizwa mu mazi menshi mu izina rya Yesu.
akabatizwa kwenye maji mengi katika jina la Yesu.
Ariko aragenda, uwundi munsi abona Petero.
Lakini alipokuwa anatembea, siku nyingine akamwona Petro.
Petero asengeye abantu bakuzuzwa Mpwemu.
Petro alikuwa akiombea watu wanajaa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kugira ngo wuzure Mpwemu
Kusema ujawe Roho Mtakatifu
biza kenshi mu nzira zibiri:
inakuja mara nyingi katika aina mbili.
gusengerwa kuzura Mpwemu,
Kuombewa kujaa Roho Mtakatifu.
sorry, ni mu nzira zitatu: gusengerwa kuzura Mpwemu Yera,
Tatu. Kuombewa unajazwa Roho Mtakatifu,
canke kumva ijambo ry'Imana ukuzura Mpwemu Yera,
ama unasikia neno la Mungu unajaa Roho Mtakatifu,
canke Mpwemu Yera akakuzako giturumbuka utabiziga.
ama Roho Mtakatifu anakukujia tu ghafla bila kufahamu.
Nizo nzira zitatu zonyene zishobora kuguha kuzura Mpwemu.
Hizo ndio njia tatu zinaweza kusababisha ujao wa Roho Mtakatifu.
Hari igihe tuba turiko tuvuga ijambo ry'Imana ukumva Mpwemu aruzuye muri wewe.
Kuna wakati tunakuwa tuko tunasema neno la Mungu, unasikia Roho Mtakatifu anakujaa ndani mwako.
Hari igihe usengerwa kuzura Mpwemu Yera, Mpwemu Yera akaza.
Kuna wakati unaombewa Roho Mtakatifu anakuja.
Hari n'ikindi gihe kumwe tuba turiko turaririmba cyangwa uri ahantu Mpwemu Yera akakuzura.
Kuna wakati tunakuwa tunaimba ama huko fasi nyingine Roho Mtakatifu anakujia.
Kandi icyo nico kimwe mu bimenyetso byo kubatizwa muri Mpwemu Yera.
Tena hiyo ni dalili ya kubatizwa katika Roho Mtakatifu.
Ibuka ko Yohana yabwiye abantu ati uyowe, avuga Yesu,
Kumbuka Yohana aliambia watu akiwa ilikuwa ni Yesu,
avuga ati uwowe azababatiza mu muriro no muri Mpwemu Yera.
akasema yeye anayekuja atabatiza kwa Roho Mtakatifu pia na kwa moto.
Abo twigisha ijambo ry'Imana, ishure rya Bibiliya barabizi ko tumaze kwiga umubatizo wo mu muriro n'umubatizo wo mu mazi menshi n'umubatizo wa Mpwemu Yera.
Wale ambao tunajifundisha Biblia, tushajifundisha ubatizo wa Roho Mtakatifu katika maji ama kwa moto.
Turamaze no kwiga umubatizo mu butatu n'umubatizo wo mu izina rya Yesu gusa.
Tushajifundisha ubatizo wa Utatu Utakatifu na ubatizo wa Yesu.
Simoni rero arabona ingene Petero ariko asengera abantu bakuzura Mpwemu Yera,
Simoni sasa akaona Petro gisa anaombea watu wanajaa Roho Mtakatifu.
wacabona ko ari idiri,
Yeye akaona kama ni dili.
acabwira Petero ati ndaguha amahera umuhe ubwo bushobozi,
Simoni mchawi akasema, akamwambia Petro, nikupatie pesa unipatie mamlaka hayo,
ati kugira ngo uzorandambika ko ibiganza nawe yuzura Mpwemu.
ili yule ambaye nitatia kwa mkono wangu naye ajae Roho Mtakatifu.
Bwana asante sana.
Amen.
Reka agakiza k'amadiri
Acha wokovu wa madini, uokoke kwa kweli.
ukizwe by'ukuri. Reka Mpwemu akuzure hose.
Acha Roho Mtakatifu akujae pote,
Reka mu mvugo yawe wuzure Mpwemu Yera.
hata katika msemo wako ujae Roho Mtakatifu.
Reka ingabo yawe igaragaze ko wuzuye Mpwemu Yera.
Mtazamo wako uwakilishe kwamba unajaa Roho Mtakatifu.
Reka inyambaro yawe yuzure Mpwemu Yera.
Mavazi yako yajae Roho Mtakatifu.
Reka ingendo yawe ibe y'umuntu yuzuye Mpwemu Yera.
Acha mwenendo wako ionekane kama mtu amejaa Roho Mtakatifu.
Reka n'amasengesho yawe yuzure Mpwemu Yera.
Acha maombi yako yajae Roho Mtakatifu.
Yesu abwira wa Musamariya kw'iriba
Yesu akamwambia mwanamke Msamaria, eti muda umekuja, tena ni huyu, ambapo
ati igihe kiraje kandi ngo ni iki, abasenga bazosenga Data mu mpwemu no mu kuri.
wanaomba Baba katika kiroho na kweli.
Amasengesho yawe yarumye,
Maombi yako yamekauka kama mti.
womenga ni kaukau.
Utafikiri zile kaukau tunaona kwenye duka.
Amasengesho yawe yarakawutse kabisa.
Maombi yako yamekauka.
Usenga uriko urarondeza kubera Mpwemu yaragiye.
Unaomba huku unatafutisha, kwa sababu Roho Mtakatifu kaondoka.
Reka kuri uno munsi wa Pentekote Mpwemu asubira kuzure.
Acha kwa siku ya leo ya Pentekoste Roho Mtakatifu akujawe mara nyingine.
Nimba utari bwigere wuzura Mpwemu, reka uno munsi ube umunsi wawe w'intango wo kuzura Mpwemu Yera.
Kama hujawahi kujaa Roho Mtakatifu, acha leo iwe mwanzo wa kujaa Roho Mtakatifu.
Twasomye kuri Buzuza Mpwemu Yera.
Tumesoma 2:4, panasema wote wamejaa Roho Mtakatifu.
Ngo batangura kuvuga mu ndimi nsha.
Eti wakaanza kunena kwa lugha mpya.
Reka Mpwemu akuzure.
Acha Roho Mtakatifu akujae.
Utangure kuvuga mu ndimi nsha.
Uanze kusema katika lugha mpya.
Reka Mpwemu akuzure.
Acha Roho Mtakatifu akujae.
Hari abatarabyemera ko bokuzura Mpwemu.
Kuna watu hawajakubali.
Reka Mpwemu akuzure, utangure kuvuga mu ndimi nsha.
Acha Roho Mtakatifu akujae. Uanze kunena kwa lugha mpya.
Reka Mpwemu akuzure, amaso yawe y'impwemu yuguruke.
Acha Roho Mtakatifu akujae. Macho yako ya kiroho yafunguke.
Reka Mpwemu yuzure, amatwi yawe y'impwemu yumve.
Acha Roho Mtakatifu akujae. Masikio yako ya roho yafunguke.
Reka Mpwemu akore igitangaza mu buzima bwawe.
Acha Roho Mtakatifu atende muujiza katika maisha yako.
Reka Mpwemu akugaragarize ubuzima bwo mu kwezi kuzoza.
Acha Roho Mtakatifu akuhakikishie maisha yako.
Reka Mpwemu akugendera akubwire ko mu kwezi kuzoza bizoba bimeze gute.
Acha Roho Mtakatifu akwambie jinsi hapo mwezi unakuja vitaendeka aje.
Imana yatugiriye neza, ukwezi kwa gatanu turakurangije.
Mungu ametutendea mema, mwezi wa 5 tunaumaliza.
Nubwo uno munsi bitabuza ko haba abaza gupfa,
Japokuwa leo haitasababisha watu wasionekane wakufa.
ku mpanda ntibazobura abo bahamba, ariko mu bazopfa nturimwo.
Manda watakosa kuzika. Lakini wale watakao kufa wao uko katika miongoni mwao.
Mu baza gupfa nturimwo.
Wale watakufa wao uko miongoni mwao.
Uku kwezi kwa gatandatu Mpwemu akuzure.
Acha mwezi wa 6 Roho Mtakatifu akujae.
Ingwara ufise mu kwezi kwa gatandatu zikire mu izina rya Yesu.
Magonjwa unao mwezi wa 6 yapone.
Ibibazo ufise mu kwezi kwa gatandatu bihere.
Mwezi wa 6 matatizo unayo yaishe.
Ukwezi kwa gatandatu tukwatureko.
Mwezi wa 6 tuukiri yako neno.
Ndakwatuye ko ari ukwezi ko kugirirwa neza, ko ari ukwezi ko kwibukwa n'Imana, ko ari ukwezi ko gutabarwa n'Imana, ko ari ukwezi ko kugenderwa n'Imana.
Nakwambia ni mwezi wa kutendewa vizuri. Tena ni mwezi wa kukumbukwa na Mungu. Tena ni mwezi wa kutendewa vizuri na Mungu. Ni mwezi wa kutembelewa na Bwana.
Ukwezi kwa gatandatu ntuzokwigera wibwa.
Ni mwezi wa 6 hutaibiwa.
Mu kwezi kwa gatandatu ntuzokwigera ushigwa hasi mu gasuzuguro.
Mwezi wa 6 hutakwenda chini.
Mu kwezi kwa gatandatu uzibukwa nawe.
Mwezi wa 6 na utakumbukwa na Bwana.
Ya dosiye yawe ni mu kwa gatandatu.
Dosia yako ni mwezi wa 6.
Za ndwara ziragiye guhera ni mu kwa gatandatu.
Zile magonjwa zinakwenda kuisha mwezi wa 6.
Uku kwezi kuza ni ukwezi kwawe.
Mwezi huyu ni mwezi wako.
Hari umuntu amaze kubitahura, uku kwezi ni kwawe.
Kuna mtu ameshaelewa mwezi huyu ni wako.
Hari uwundi yabitahuye, uku kwezi ni kwawe.
Mwezi huyu ni wako.
Hari abandi bariko babitahura, uku kwezi ni kwawe.
Kuna watu wameshaelewa mwezi huyu ni wako.
Imigambi Satani agufise ko ntizoba muri uku kwezi kwa gatandatu.
Shamba shetani anazo kwako zitatimika.
Ibyo Imana igomba ko bikuba ko mu kwezi kwa gatandatu bigiye kuba.
Kile Mungu anataka kukutendea mwezi wa 6 kiwepo.
Bazobazanya aho wasengeye bigiye kuba.
Maana kwenda kuuliza mahali uliombea.
Noneho bigiye gutangaza benshi.
Sasa anakwenda kushangaza wengi.
Mwe bagiye kuguhishurira ibyo utaruzi.
Wanakwenda kufunia mama kula jua.
Muri uku kwezi kwa gatandatu uzomenya aho ya mahera yawe yagiye.
Mwezi wa 6 utajua pesa zako zilienda wapi.
Muri uku kwezi kwa gatandatu ya madeni agiye kurihwa.
Mwezi wa 6 madeni yanakwenda kulipwa.
Muri uku kwezi kwa gatandatu bigiye gucanganya abantu, kuko Mpwemu agiye gukorana nawe.
Mwezi wa 6 anakwenda kuchanganya watu. Maana Roho Mtakatifu anakwenda kutumika pamoja nawe.
Uku kwezi ni ukwezi ko gukorana n'Imana, aho Mpwemu w'Imana agiye gukora ibitangaza, aho abantu benshi bagiye gutangazwa n'ibyo ugiye kubamo.
Ni mwezi wa kutumika pamoja na Mungu, ambapo anakwenda kutenda miujiza, ambapo wengi wanakwenda kushangazwa na mambo wanakwenda kuishi ndani.
Bazokwita ayandi mazina, bazokwita amazina mabi bivanye n'ingene Imana izoba yaguhezagiye.
Watakuita wengine majina, watakuita majina mabaya kutokana na jinsi Mungu atakuwa amekubariki.
Bazovuga ngo wagiye ku bapfumu, bazovuga ngo usigaye uri umufrimasoni, ariko ntacyo bitwaye.
Watakwambia umeenda kwa wapigana Mungu, watakwambia kwa Freemason, lakini hailishi hayo.
Kizima Yesu azoba yabikoze, kizima Yesu azoba yabikoze, kizima Yesu azoba yabikoze.
Kazima Yesu atakuwa ameyatenda. Yesu atakuwa ameyatenda. Yesu atakuwa ameyatenda.
Kandi ukuri kuracakira niko biriko birikora.
Kile kitu nakamata na kitu kiko kinakuwa.
Hari ijambo ririko rirakoreka, hari ibiriko birakoreka muri uno mwanya.
Kuna neno liko linafanyika. Kuna neno linatendeka muda huu.
Igitangaza cyawe kiriko kirihuta cyane kuruta uko byakabaye.
Swali lako liko haraka.
Ndabona igitangaza cy'umuntu kiriko kirihuta, mbona kiriko kiranyaruka, mbona cyiruka gusa nka treni, kiriko kiraza cyihuta.
Kuna muujiza wa Mungu unatembea. Kunakimbia. Naona kinakimbia kama treni. Kiko kinakuja haraka.
Ntugire ubwoba, ntugire ubwoba, bijya ntabwo bizoguhitana.
Usiwe na hofu. Usiwe na woga. Shida zitakupitua.
Mvuze ntibijya ntabwo bizoguhitana.
Vile vitakupitua.
Baraguteye ubwoba, ariko ntabwo bizoguhitana.
Vimekutia woga, lakini vitakupitua.
Ariko muri ico nyene hari icyiza Imana iriko irategura mu buzima bwawe, kandi bose bazotangura kugwikundwa akaza batabishaka,
Lakini kwa hayo kuna ushindi Mungu yuko anaandaa kwa maisha yako. Tena wengi watakuja kukujipendekeza eko
batabishaka.
bila kutaka.
Bagiye kukwikundwa akaza batabishaka.
Wanakwenda kujipendekeza kwako bila kutaka.
Ntacyo bitwaye amajambo bakubwiye, ntacyo bitwaye amahobyo barungitse, ntacyo bitwaye ko baguteranije, ariko muri uku kwezi kwa gatandatu bagiye Bakaza batabishaka, bagiye kukuvuga neza batabishaka, bagiye kukwita amazina yandi batabishaka, kuko Uhoraho agomba akora igitangaza kandi bose bazobibona.
Haijalishi maneno walikwambia, haijalishi maudhio walikutumia, haijalishi walikuambia nini, lakini mwezi huyu wa 6 Wanakwenda kusema vizuri bila wataki, wanakwenda kukusema majina bila wataki, maana Yesu anataka tena muujiza, tena wengi watayaona, tena kesho ni mbali, linakwenda kutendeka, tena utayaona, na wengine watayaona, na ndugu zako watayaona.
Kandi ejo ni kera, vuba bigiye gukoreka, kandi nawe uzobibona, n'ababanyi bazobibona, n'inshuti zawe zizobibona. Ikimenyetso cya mbere,
Dalili ya kwanza,
uzohura n'umuntu azobikubwira, utangaza aho yabikuye.
utakuta na mtu atayakwambia, tena ushangae mahali alipotoka.
Icyo ni kimwe mu bitangaza bigaragaza ko yari agiye gukora ikintu kidasanzwe mu buzima bwawe.
Inaonyesha kwamba Mungu anakwenda kutenda kitu cha maajabu katika maisha yako.
Icya kabiri, abakwimbiye ikinogo bose bagiye kukigwamo ubona.
Cha pili, waliokuchimbia shimo wote wanakwenda kukiangukia.
Bose
Amen.
ibyo bari bateguye ko bigiye kuba mu buzima bwawe bigiye kuba ku buzima bwabo, kandi bose.
Yale wameandaa kwamba atafanyika maisha yako yanakwenda kufanyika katika maisha yao.
Kandi icyo ni kimwe mu bimenyetso cyo kukumenyesha uwari yateguye ibintu bibi.
Tena hiyo ni dalili ya kwanza kuonyesha yule
Icyo ni ikintu cya kabiri kigiye kuba ku buzima bwawe.
ni kitu cha pili kinakwenda kuwa katika maisha yako.
Icya gatatu, ntabwo baguhanuza mu buzima, ntabwo bahora baguhanuza, ariko ubu bagiye kuguhanuza uzotangara.
Cha tatu, hawakuomba ushauri, hakukuwa wanakuomba ushauri, lakini wanakwenda kukuomba ushauri na utashangaa.
Ni ibintu bitatu bigiye kukubako mu buzima bwawe, ibindi nabyo bigiye guherekeza.
Ni vitu vitatu vinakwenda kuwa katika maisha yako, vingine navyo vitashinikiza tu.
Hari ibintu bigiye guherekeza, hari ibintu bigiye guherekeza.
Kuna vitu vinaenda kushinikiza, kuna vitu vitaenda kushinikiza.
Mvuganye n'umuntu yavuye muhira avuga ati: "Imana, ndagomba kumvuga ko."
Nazungumza na mtu alitoka nyumbani anasema, Mungu nataka unineneko.
Bavuze ati: "Ngiye hajya ahantu, ngomba Mana kumvuga ko."
Eti Mungu nataka mahali pale unisemeko.
Ngo Imana yumvise amasengesho yawe, ngo yumvise amasengesho yawe kandi yabonye n'amarira yawe.
Eti Mungu amesikia ombi. Yes, Mungu amesikia maombi yako. Tena ameona macho Yesu. Hapo mwezi 10.
Hari ikintu agiye kukugaragariza kandi bizotangaza benshi.
Kuna kitu anakwenda kukuonesha tena kitashangaza wengi.
Igihe ni icyawe, iki ni igihe cyawe.
Wakati ni huyu wako. Hii ni wakati wako.
Ufise ikibazo, ufise ikibazo, uvuga ngo: "Mana, ngo hari ibyo wavuze ko byinshi, ngo kandi ntibirashika."
Una shida, una tatizo, unasema Mungu, kuna mengi ulisema kwangu lakini hayajatimia.
Avuze ngo niwihangane, ngo igihe gishize ngo sico gisigaye.
Mungu anasema vumilia. Ngo wakati uliopita sio wakati unaobaki.
Kristo iboshka, ngo igisigaye nico gitonya cyane.
Wakati unaobaki ndio mchache sana.
Ariko ndiko ndakubona wishuwe, mugabo ugacuta Imana.
Lakini nakuona umejibiwa, unamtupa Mungu.
Ntuzote Imana, ubarikiwe, ntuzote Imana, kuko hari ibyo agiye gukora mu buzima bwawe.
Usimtupe Mungu, maana kuna mengi Mungu anakwenda kutendea katika maisha yako.
Nakwishura, izo ari intango, ibiri inyuma nibyo byinshi kuruta ibizoba biri intango.
Akikujibia Mungu itakuwa ni mwanzo. Eti yaliyo nyuma ndio mengi kuliko
Ntushoke usubira inyuma, kuko ibyo yaguteguriye ni byinshi cyane.
wewe. Usirudi nyuma, maana yale Mungu anakuandalia ni mengi.
Ndabona wari ufise ahantu umenga ni inzira urwanira kugira ngo winjire bikanka,
Naona ulikuwa nafasi kama njia unapigania kusema uingie vinakataa,
ariko ngo arakugurura umuryango wagutse, ngo bigiye gukunda.
lakini Mungu anakufungulia mlango. Eti anakwenda.
Reka muhe bakuzure, agiye gukora ibikorwa byinshi mu buzima bwawe.
Acha Roho Mtakatifu akujaa. Anakwenda kufanya mambo mengi katika maisha yako.
Tangura isengesho ryo kuvuga ati: "Yesu nuze, Yesu ngo uhindure ubugingo bwanjye."
Anza kuomba, umwambie Yesu njoo. Yesu njoo. Yesu njoo, badilisha maisha yangu.
Utangure kumubwira ati: "Yesu, nyuzuza mpwemu wawe."
Anza kumwambia Yesu nijaze Roho Mtakatifu.
Injira muri iryo sengesho, injira muri iryo sengesho, uhamagare Yesu kenshi gashoboka, umubwire ati: "Ndagomba kunkorera igitangaza."
Hiyo iwe maombi. Ingia katika ombi hilo. Ita Yesu mara nyingi. Yesu, nahitaji unitendee muujiza.
Nimegundua uzuri wa Yesu, nimegundua utamu wake.
Uburebure bw'ingorane yawe bungana n'uburemerezi bw'inyishu yawe. Nimwaguma muri jewe plus amajambo yanje akaguma muri mwebwe égale musabe icyo mugomba cyose kizobabera ko. Ukeneye umwana, ukeneye kubaka, ukeneye kwishurwa. Ejo nk'aya mango, mu kwezi gukurikira nk'aya mango, mu mwaka uza nk'aya mango, ibyawe bigiye kumenyekana kandi bose bazokumenya uriwe. Ariko Yesu araha, ariko arakubaza ati: "Wumva ugomba gukira nimba urwaye?"
Woba urushe? Woba uremerewe? Woba ufise ibibazo waburiye inyishu? Woba ugomba kwakira Yesu Kristo nk'umwami n'umukiza w'ubugingo bwawe?
Woba ugomba kuvugana n'umukozi w'Imana Pasteur Jackson Nkeshimana? Womwandikira ubutumwa bugufi kuri 76 96 96 96 kugira ngo agusengere kandi agufashe mu buryo bw'impwemu. Yesu yavuze ngo: "Nimuze kuri jewe mwese abananiwe n'abaremerewe, ndabaruhura."
Afitiye byinshi mu kiganza ciwe, aribo ibyiza gusa indeze z'umutima.
Urashaka kwama ukurikirana ubutumwa bwiza ku telefone yawe?
Ja kuri YouTube wandike Pasiteri Jackson Nkeshimana, urasanga ko ubutumwa hamwe n'ubwo yavuze kera. Ntiwibagire kugira subscribe canke s'abonner.
Wibuke kubusangiza n'abandi.